Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa qudwatina, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa qudwatina Muhammadin sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wapendwa watukufu wasikizaji ambao munaendelea na somo yenu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ninaomba Mwenyezi Mungu atukubalie sote somo zetu na yale madogo madogo ambayo kwamba tumeyafanya. Mwenyezi Mungu insha Allah Taala awe ni mwenye kutufutia katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Tuko katika kueleza neno tariqa. Katika nasiha iliyopita tulieleza ni nini maana ya tariqa. Leo insha Allah Taala tutaangalia mashina ya tariqa. Tariqa imejengwa juu ya mashina yapi? Mwana wa chuoni mkubwa ambaye al-Imam al-Sheikh Sahl ibn Abdullah at-Tustari rahimahullahu taala asema usuluna sab'atu ashya, mashina na misingi ya tariqa ni mambo saba. Kwanza, atamassuku bikitabillah, kushikamana na Qur'ani, waliiqtidau bisunnati rasulillah, na kufuata sunna za mtume wa Mwenyezi Mungu, wa aklul halali, na kula halali, wa kaful adha, na kujizuia kuwaudhi watu, wajtinabul athami, na kuepuka madhambi, wataubatu, na kutubia, wa adaul huquqi, na kutekeleza haki. Unapomsikia mtu anasema mimi ni tariqatul Qadiriya, yanafuata njia alizozipita Sheikh Al-Habib Abdul Qadir Al-Jailani, au mimi ni at-tariqa Ash-Shadhiliya, nafuata njia aliyopita Al-Imam Abul Hasan Ali Ash-Shadhili kupeleka watu kwa Mwenyezi Mungu, basi huwa misingi ya kule kufuata kwake yarudi mahali saba. Mahali pa kwanza, msingi wa tarika ni atamassuku bikitabillah, kushikamana na Qur'ani. Ndio utaona wale wana tarika ambao kwamba wana tarika katika maisha yao, utaona mambo yao yote faminal kitabi, ni kutoka katika Qur'ani wa sunnati Rasulillah. Wanapoleta dhikri kumtaja Mwenyezi Mungu, Allah Allah, la ilaha illa Allah, subhanallah, alhamdulillah, ima walete kwa kusimama au walete kwa kukaa au walete kwa kupiga magoti au walete kwa kulala, huwa wanafuata alkitabu wa sunna. Mwenyezi Mungu anasema inna fi khalqi samawati wal ardh wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin liulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardh rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Wataona alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman, wanasimama wanasema Allah, wanakaa wanasema Allah, wanapiga magoti wanasema la ilaha illa Allah, wanasimama wanamswalia mtumi, wanatembea wanaleta la ilaha illa Allah. Kwa hivyo utaona kwamba wale twarika inamfanya mtu awe yeye kila saa yatamassaku bikitabillah wa yaktadi bisunnati rasulillah, anashikamana na kitabu cha Mwenyezi Mungu na anafuata sunna ya Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamuhu alayhi. Wanaponyanyua sauti zao katika kumtaja Mwenyezi Mungu, huwa si wao, ni kufuata sunna ya Mtume. Safari moja Mtume alikuwa atembea na sahaba wake, hadithi ambayo ni sahihi. Ule sahaba akasikia msikitini kuna sahaba mwenzake anatoa dhikri kwa sauti. Ule sahaba akamwambia Mtume, la'allahu muraiyan, henda huyo kwamba afanya ria, atoa sauti. Mtume akamwambia, la da'ahu innahu awah, muache huyo ni awah, arudi sana kwa Mwenyezi Mungu. Yani au anasema au, yeye ni awah, ni mtu arudi sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa hivyo maashira almustami'in alkiram, tunaona kwamba katika misingi ya tariqa, marejeo makubwa ya tariqa ni atamassuku bikitabillah waliqtidau bi sunnati rasulillah, ni kushikamana na kitabu cha Mwenyezi Mungu na kufuata sunna za Bwana Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Hii ndiyo misingi ya tariqa miwili ambayo nimeweza kuieleza katika siku ya leo. Na nawaomba wasikilizaji wapendwa, kila linalofanywa katika tariqa mkiliangalia kwa makini mtaliona kwamba marjiuhu ila alkitabi was sunna, marejeo yake ni kurudi katika kitabu na sunna. Insha Allah taala tunamuomba Mwenyezi Mungu Jalla fi ula atujalie ni wenye kushikamana na tariqa katika uhai wetu, na tufe juu ya tariqa na tufufuliwe juu ya kalimati ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.